Umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni. Wakamfungua wakamwacha aende zake. Mariamu akaanza kukumbuka, kwa sababu alijua kwamba Lazaro pengine atafufuliwa siku ya mwisho. Kumbe Yesu alikuwa anamaanisha ili watu wa mji ule waweze kuelewa. Nataka nikwambie, baada ya Lazaro kufufuliwa, kitu gani kilitokea kwa Wayahudi? Wakina Kayafa walikasirika. Haleluya! Wakasema, itakuwaje jambo hili? Huyu mtu ataleta hizi habari mpaka huko mpaka lini? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu katika mji ule wa Wayahudi hawajawahi kuona mtu ananuka siku 4 alafu anafufuliwa. Hata saa hii nataka nikwambie, wapo watu wanaishi lakini maisha yao hayako salama, yananuka kabisa. Kila mtu anayemwona anamkimbia. Nami nimeleta habari njema ya kwamba Yesu Kristo ukimwamini tu, huo uvundo utaondoka kwa jina la Yesu. Hiyo mauti itaondoka kwa jina la Yesu. Ipo nguvu leo anatufungua. Yesu yule aliyemponya yule kipofu hata leo yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumewaletea habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikia, Biblia inasema mtu akiwa amekufa katika Bwana anakuwa amelala, lakini leo hata huko kuna wachungaji wengi, mtu anapokufa wanasema jina la Bwana libarikiwe, Bwana ametwaa. Nataka nikwambie, wengine sio Bwana anatwaa, wengine wameshachukuliwa misukule. Halo, hajawahi kuona mtu anasema nimemwona yuko shambani analima isi. Juzi juzi hapa nilisikia Kigoma kule watu wameenda kwa mganga, wanasema ili arudi mtu wetu, maana tunamuona akitembea tembea kwenye malango yao. Kwa nini? Hao wachawi wanachokifanya, kuna mmoja kukuchukua, unakuwa hauli siku 7. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, wanakuchukua jumla. Na wakikuchukua ule umri ambao Bwana alitaka utumike wapo duniani, ile nguvu yako inatumika kule kuzimu, unafanya kazi zao mpaka ule wakati utakapofika. Haleluya! Sijui kama unanielewa, ndicho ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wanafidia ile miaka ili wakutumikishe. Halo? Kama ulikuwa uishi miaka 80 alafu umekufa na miaka 30, piga hesabu hapo, kuna miaka kadhaa hapo. Hiyo yote wewe unakuwa mtumwa wa dhambi. Wanakubebesha mizigo, wanakulimisha mashamba. Haleluya! Unaamka asubuhi hauna amani, unaamka asubuhi umechoka. Kama ni kazini, basi anasema kama ni kazi, basi wewe umeshindwa. Maana unaenda unashangaa, hata kama ni kiti cha kubembea, lakini unasinzia. Kwa nini? Kuna watu wanatembea, wengine wameshakufa. Kule Dar es Salaam niliwaambia watu.